Baada ya siku ya jana tarehe 15 Aprili mwaka 2021 kufungwa rasmi kwa zoezi la kampeni katika uchaguzi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, na siku ya leo sasa tarehe 16 Aprili mwaka 2021 ndio siku ambayo wa mawakili ama wanachama wa TLS wanapiga kura kumchagua rais. Na siku ya leo saa 12:30 asubuhi MwanaHALISI TV tumefika hapa kwa ajili ya kushuhudia zoezi zima la upigaji kura, na muda huo ndio ambao zoezi hilo lilianza na watu mbalimbali wamefika hapa ikiwemo wagombea wenyewe watano wale ambao wanagombea nafasi ya urais ambao ni Flaviana Charles, yupo Francis Stola, lakini yupo Albert Msando, yupo Dr. Edward Hosea na vile vile Shehzada Wali naye alifika. Tukapata nafasi ya kuzungumza na mawakili ambao wamejitokeza kuja kupiga kura katika eneo hili la AICC Arusha.
Hatujaona mambo ambayo tumekuwa tukiyazoea kwenye chaguzi zetu zingine, kwa mfano kama chaguzi za mwaka jana na zingine. Tumeona uchaguzi wa wanasheria ukitoa mifano wa namna uchaguzi zinavyopaswa kuendeshwa. Tumeona watu toka mwanzoni wanapata fursa ya kushiriki, wanateuliwa na wanapata muda wa kufanya kampeni, na kampeni zinakuwa ni za sawa na haki. Tumeona vyombo vya habari vikitoa nafasi sawa kwa wagombea wote, midahalo ikifanyika na wagombea wote wakishiriki kwa usawa kabisa. Ni mojawapo ya uchaguzi ambao kama tungeweza kuiga kama taifa katika chaguzi zetu zingine ambazo ni za kitaifa, serikali za mitaa na uchaguzi mkubwa, nadhani vingeweza kutusaidia sana kama taifa kupata viongozi ambao ni sahihi.
Nikiri tu wazi kwamba wagombea wote watano wa nafasi ya urais, binafsi nimepata nafasi ya kuzungumza nao kila mmoja, lakini nikitaka kujua nani anaeleza nini, nimepata nafasi ya kupitia manifesto zao, nimesikiliza sera zao, na leo kwa wingi wetu tunafanya maamuzi. Atakayepatikana, imani yangu ya kwanza ni kwamba amekabidhiwa imani na wanachama. Kwa hiyo lazima maslahi ya wanachama tuyaweke mbele. Ningependa kutoa tahadhari tu. Nafasi hii mara nyingi huko nje watu wanatafsiri kama nafasi ya kisiasa, lakini mimi niseme hii nafasi ya kitaaluma. Unapozungumzia swala la siasa, unazungumzia siasa lakini ndani ya misingi ya taaluma. Kwa hiyo naamini rais anayekuja tutashirikiana ili kwanza tusimamie sera ya mapato na matumizi ya chama chetu, tudhibiti, tuwe na uhakika kwamba tunachokipata tunakitumia vizuri na kwa maslahi ya wanachama.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.